Karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Leo Mashinani siku ya leo. Wamiliki wa baa katika kaunti ya Embu wameteta kunyanyaswa na maafisa wa serikali wanaofanya uchunguzi kwa wale wanaokiuka sheria za matumizi ya vinywaji haswa vileo. Wamiliki hao wameteta maafisa wanakada KEBS na wale wa KRA wanafanya kazi isiyo ya kwani, mtazamaji, isiyo ya haki, kwani wahudumu wa baa zinazotolewa na serikali za kaunti wameteta kuwa wanasema dhuluma kutoka kwa bodi hizo tatu zinaathiri biashara zao pakubwa. Pia wametaja kuwa wako tayari kutekeleza majukumu yao kama wanavyohitajika, ila serikali ya kaunti imelegea katika swala la kutoa leseni.
Sijui kwa nini mtu ashikwe kwa sababu ya license. License, kazi ya license ni ya county. Kulingana na katiba ya inasema vizuri sana ya mambo ya devolution, mambo ya license iko kwa ofisi yangu. Na sisi kama Embu County hatujapatia mtu yoyote license mwaka huu.
Basi na pombe sio bangi, iko na license. Na ile imefanya tukuje hapa, watu wetu walishikwa usiku kutoka asubuhi mpaka mchana mpaka saa 8 ya usiku, na wakapelekwa kotini leo asubuhi. Na jana kwenda police station tulinyimwa mpaka cash bill.
So walikuja wakaniambia nifunge milango na nitoke, na wakashika mfanyikazi wangu na wakampeleka station. Kwenda station nikafuatilia huyo mfanyikazi wangu, nikaambia OCS nataka unipatie cash bill ili niweze kutoa mfanyikazi wangu ili kesho aende kotini. Walikataa.
Na mtazamaji, kwenye taarifa yetu kuu siku ya leo, mabaki ya ndege ya FlySax iliyopotea Jumanne imepatikana eneo la Elephant Point katika msitu wa Aberdares mapema asubuhi ya leo. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Uchukuzi, hata hivyo, hajaeleza hatma ya abiria 8 na marubani wawili waliokuwa kwenye ndege hiyo, ila ameeleza kuwa bado wana matumaini ya kuwapata watu 10 wakiwa salama. Caroline B yuko maeneo yale mtazamaji, na atakuwa anajiunga nasi katika muda usio kwa mrefu na kuweza kutuarifu ni juhudi zipi ama hatua zipi ambazo zinapigwa maeneo yale mtazamaji. Lakini kwa sasa basi, hebu niruhusu, manake naarifu kuwa yuko tayari tuweze kuzungumza naye na tuarifu labda ni hatua zipi ambazo zimeweza kupigwa kufikia sasa. Caroline, hujambo na karibu sana siku ya leo kwenye taarifa za Leo Mashinani. Hebu tufahamishe ni yepi yanajiri kutoka maeneo hayo.
Hujambo Nick, kwa sasa niko katika msitu wa Aberdare, lakini sijaweza kuendelea na ile timu ama kikosi ambacho kiliweza kutumwa sehemu hiyo ambapo ndege hiyo ilipatikana, na jinsi ambavyo ilipatikana kulikuwa na ndege moja ambayo ilikuwa inapita katika sehemu hiyo ambapo mkasa huo ulitokea.
Naam.
Kwa hivyo kupitia hapo picha hizo basi zikasambazwa kwa wakuu wanaoendeleza operesheni hii, na ndiposa timu ambayo ilitumwa kuelekea sehemu hiyo asubuhi waliondoka takriban saa 1 asubuhi, saa 1:30 kuelekea sehemu ile, na ni kikosi cha watu 50. Kuna maafisa wa wanyamapori na pia wale wa kulinda msitu, pia kuna kikosi cha Msalaba Mwekundu ambao wote watakuwa wakisaidiana kuona jinsi ama hali ambayo hiyo ajali ilitokea. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo tunayo kwa sasa. Kwa sasa tunaendelea kusubiria taarifa ambayo itaweza kutolewa kulingana na jinsi operesheni hiyo ya uokozi inaendelea kutoka kwa afisi za kamishona katika kaunti hii ya Nyandarua. Nick?
Na Caroline, umetaja kuwa maafisa wapatao 50 hivyo wameweza kuelekea eneo lile, labda wametaja itachukua muda gani wao kufika na labda kuweza kutoa ile taarifa.
Tumeelezwa kuwa itachukua takriban saa 5 hadi saa 6 kuelekea katika sehemu hiyo ya mkasa, na wamesema watakapofika pale ni wanakisia kuwa kitu saa 7 hivi, kisha wakifika pale pia kuangalia jinsi ambavyo mkasa huo ulitokea, basi kurejea itawachukua tena dakika ama saa kama 5 hivi. Kwa hivyo nimeelezwa kurejea kwao tunawatarajia hapo saa 10, saa 9. Hiyo ndio Ambayo nimeambiwa kuwa watakuwa wanarudi kutoka sehemu hiyo wakati huo, lakini kwa sasa wanategemea ile picha ambayo ilikuwa imepigwa na ndege ambayo ilikuwa inapea katika sehemu hii. Kumbuka kuwa jana kulikuwa na kikosi cha maafisa wa polisi ambao walitumwa katika sehemu hiyo, lakini hawakuweza kupata ile pahala ambapo ajali hiyo ilitokea, manake walichukua barabara tofauti, lakini kwa leo wamechukua barabara tofauti wakisema kuwa labda wataweza kuona ile sehemu ambayo ajali hiyo ilitokea.
Na mwisho kabisa, labda kuna jamaa wamefika pale pia kuweza kusaidiana na maafisa wa usalama ama pia kuhusishwa katika kutafuta hii ndege, na vile vile labda kuna matumaini yoyote kwamba baadhi ya wale ambao walikuwa kwenye hii ndege wako hai?
Ndio, kuna jamaa ambao wamefika katika sehemu hii. Kumbuka jana kulikuwa na familia ya Ketia ambao walikuwa walitaka kuandamana na maafisa wa polisi, lakini hawakufika mbali kufuatia ile changamoto ambayo walikumbana nayo. Lazima uwe na maji na chakula cha kutosha na pia uwe na afya nzuri kuweza kukwea msitu huo ama mlima huo. Na pia kwa leo kuna familia wengine ambao wameweza kuwasili eneo hili na pia wanatarajia kuwa kuandamana na wale maafisa wa polisi, lakini wameelezwa kuwa hakuna haja kwa wao kuelekea katika sehemu hiyo. Kwa hivyo sasa naweza sema kuwa wanasubiria tu pale ambapo zile magari ama yale magari ambayo yalikuwa anawachukua wale maafisa wa polisi yameegeshwa, na hapo ndipo ambapo wako wanangojea taarifa zaidi kutoka kwa kile kikosi ambacho kiliondoka mapema.
Naam, asante sana Caroline B. Mtazamaji, Caroline B akiwa kutoka eneo la Elephant Point, mtazamaji, kule katika msitu wa Aberdares ambapo inadaiwa kuwa ile ndege iliyopotea siku ya juzi imeweza kupatikana, na hivyo basi bado tunasubiri taarifa kutoka kwa idara husika waweze kutuambia iwapo basi wote abiria 8 na marubani wawili waliokuwa kwenye ile ndege ikiwa na watu 10 iwapo wako salama ama hali ikoje. Vile vile kumbuka jamaa na familia wanazidi kukutana katika hoteli mtazamaji hapa Nairobi, ambapo mwanahabari wetu Lofty yuko kule maeneo ya Weston Hoteli na atakuwa anatupa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mambo ambayo yanajiri kutoka eneo lile. Lakini basi mtazamaji, kando na hilo swala la ajali ya ndege siku ya leo, na jamaa mmoja ambaye anaitwa Joseph Theuri. Mtazamaji, kumbuka kuwa kutokana na ujuzi ambao unaendelea katika hospitali mbalimbali humu nchini, tuko na hospitali ya Kenyatta na vile vile tuko na hospitali nyingine ambazo zinaendeleza maswala ama ubunifu zaidi na kuweza kuwahudumia Wakenya. Na siku ya leo basi tunazungumza naye kuhusiana na ajali aliyopata mapema mwaka huu ikiwa tarehe 26 mwezi Januari, baada ya yeye kukatwa mkono na mashine ya kukata nyasi, na hivyo basi mkono wake tena ukaweza kuregeshwa na madaktari. Karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani siku ya leo.
Asante sana.
Naam, hebu tueleze ni nini ambacho kilifanyika kabla mkono wako ukatwe, na labda pia unaweza muonesha mtazamaji mkono wako labda ukoje sasa hivi.
Mkono uko sawa.
Naam.
Na fingers zinaanza kumove, zina move, zinapata nguvu.
Naam.
Yes, ziko sawa.
Kwa hivyo nini kilifanyika, hebu tueleze.
Oh, hiyo siku.
Naam.
Oh, hiyo siku nilikatika na mashine. Mashine ya chaff cutter. Ilikuwa siku ya Ijumaa 26.
Naam.
Ya, ile siku ilikuwa siku ya kawaida tu, ilikuwa katika hizi kazi zangu za kawaida za hapo nyumbani.
Naam.
Ilifika siku saa 7 mchana hivi, kuna fundi mmoja alikuja akaeka kamba ya mashine ilikuwa imekatika. So akaniambia nipanguze. Nikaipanguza.
Naam.
Nilipokuwa nipanguza, kumbe stima ilikuwa on na kulikuwa hamna stima.
Aha.
Mkono ulikuwa ndani na stima ikaja, ikakata mkono wote.
Oh.
Mkono ulipokatika, ukarukia kule kwingine, kule kwa usaga. Nikakimbia tena nikaenda nikautoa, nikaja nikaurusha upande mwingine.
Naam.
Nikaomba msichana yuko hapo nyumbani, nikamwambia hebu funga mkono. Akaogopa, akapiga nduru.
Wakati huo ulikuwa unalia ama ilikuwaje?
Nilikuwa nalia ndio.
Naam.
Nikapiga nduru sajili ile off. Kwamba sina tena mkono. Akakimbia, mimi nikakimbia kwa njia kuomba msaada. Kufika kwa njia, kulikuwa na best yangu hapo anaitwa Abel. Akatoa shati yake, akanifunga mkono.
Naam.
Kaja dada mmoja anaitwa Josephine na gari yake, hata simjui. Alikuja tu akaniambia ingia kwa gari twende.
Tukaenda, kabla tujafika hospitali akakumbuka, akaniambia umechukua mkono? Nikamwambia hapana. Tukarudia tena mkono nyumbani. Tukachukua, tukiwa kushika kwa mkono hivi, tukawa kwa karatasi.
Naam.
Tukaenda nao St. Paul, iko hapo Gachie. Tulipofika hapo, mi mawazo yangu tu yalikuwa ni kwamba mkono unarudi au vipi, nilikuwa nauliza madokta. Kuna picha imewekwa mkono katika umewekwa X. Akaniambia unaona mkono hiyo ni X, hauwezi rudishwa.
Kwa hivyo baada ya hapo sasa mlichukua hatua gani? Baada ya hapo hospitali ndio mfike Kenyatta, nini kilifanyika?
Okay. Kwa baada hapo tulifanyiwa first aid, nikatoka hapo nikaenda Kiambu.
Naam.
Before Kiambu, dokta mkubwa akaangalia mkono, akaniambia bado hujafa. Bado mkono utarudisha mkono wako. Angalau alipata matumaini.
Na wakati huo wote ulikuwa na matumaini kwamba mkono wako utarudi tena?
Hey, hapana, sikuwa sina matumaini kwa sababu ni watu wengi wamekatwa. Watu wengi sana wamekatwa, hawana mikono, hizo mashine zimekata watu wengi, hawana mkono.
Naam.
Hiyo mi niliona hapa itabaki tu sina mkono.
Naam.
Otherwise hamna kitu tutakachofanya. Yes.
Ulipofika hospitali Kenyatta, madaktari walikuambiaje?
Wakitutoka Kiambu, tukaambiwa tutaenda kurudisha mkono Kenyatta. Hapo angalau nilikuwa na matumaini. Kiambu anarudisha mkono. Yule dokta akausave mkono kwa cool box. Ndo tukaenda Kenyatta kurudishiwa. Ya, nilifika Kenyatta nikapokelewa kwa hali ya haraka. Nikaenda theater kurudishiwa mkono.
Naam.
Yes.
Na labda gharama yake ilikuwa ya pesa ngapi hivi ambazo mlitumia kuweza kupata mkono wako tena?
Yaani aje?
Gharama mlitumia pesa ngapi?
Okay, gharama ni mama ndo anajua hiyo gharama. Yeye ndo mama ndo anajua hiyo gharama.
Hebu ongeza sauti, paza sauti tafadhali. Naam.
Cause yeye ndo alikuwa anashughulikia hii mambo. Mimi nilikuwa mgonjwa, si alikuwa ananiambia mambo.
Aha.
Sasa anajua niko na nani kwa moyo.
Aha.
Eh.
Na labda hebu uinue tu mkono kidogo uoneshe mtazamaji vidole vinaweza kusonga.
Yes. Vinasonga.
Ukichunwa kwenye vidole unahisi.
Yes, au feelings zimefika.
Naam.
This side hapa. Hapo ukinichona nasikia na hapa.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo sasa unaweza sema kwamba hali ya mkono wako inarudi kuwa nzuri?
Normal. Yes.
Unaweza kushika vitu?
No, bado. Kwa sababu bado haijakunja vizuri.
Aha. Kwa hivyo uliambiwa itachukua muda gani labda ndo uweze kutolewa hii bandage ambayo naona, alafu pia mkono wako urudi katika hali ya kawaida?
Okay. Itachukua miezi 6 au mwaka mmoja ndo urudi kuwa kabisa vizuri.
Naam. Aha.
Ndio.
Na labda wakati ulikatwa mkono, wazazi wako na wakajua kwamba mtoto wao amekatwa mkono, hali ilikuwaje? Walikuwa na matumaini pia kwamba mkono utarudi, labda walipoteza matumaini ama ilikuwaje?
Okay. Mi sina wazazi.
Aha.
Sina baba wala mama, washafariki.
Pole.
Ya, nililelewa na shosho. Ndo nikaa nimeachia class 7 kwa sababu ya shida.
Naam.
Nikaja kwa auntie, kukaa na auntie. Yeah.
Aha. Naam, kwa hivyo basi wakati mkono wako ukirejea katika hali ya kawaida, tukimalizia malizia, labda unatarajia kufanya nini? Labda kuna vitu ambazo ulikuwa huwezi kufanya, labda wakati huo unatoka nafasi nzuri tena ambayo umepewa tena kuweza kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa unatarajia kufanya.
Yaani kufanya kwa mfano kama nini?
Kuna kitu ambacho labda umetamani kufanya na wakati ulikatika mkono ulipoteza matumaini labda.
Si nilipoteza vitu vingi kwa sababu sitaweza fanya kazi ngumu.
Aha. Naam.
So utatake time, utachukua muda sana ndio ni upate nguvu ya kufanya hizo nani.
Naam.
So mi ningepata tu hata tuseme hii kurudi shule au nipate kazi, ningefurahi ya kuendeleza maisha.
Naam. Aha. Naam.
Ndio.
Asante sana mtazamaji, huyu hapo ni Joseph Theuri. Mtazamaji, kama alivyokuarifu ni kuwa mkono wake ulikatwa na mashine.